Assist the surrounding.
Katika afisi ya makao makuu ya polisi mjini Machakos, tunakutana na afisa Julius Mwenda ambaye tangu mwaka wa 2022 amekuwa akijihusisha na utunzaji wa mazingira na kubadilisha taswira ya afisa hii. Mwenda akieleza kuwa kwa kiasi kikubwa malezi ya wazazi wake yalimpa msukumo wa kupenda kutunza mazingira.
My motivation come from my background, where my parents are enthusiastic of maintaining environment. We have planted a lot of trees, at least 3,000.
Mwenda pia ameeleza kuwa wana kikundi cha kuendesha baiskeli Machakos kinachojumuisha wanakijiji na maafisa wa polisi, na kupitia kikundi hicho wameweza kufanya juhudi za utunzaji wa mazingira wakipanda miti, kukusanya taka na kuzichoma kupitia mitambo ya kisasa waliobuni. Mtambo huo ukisaidia kusafisha hewa bila kutoa kemikali wakati wa uchomaji.
Initiated a cycling club here in Machakos called Machakos Hilltop Cycling Group with the support of Iveti Community Forest members, that is Iveti CFA. We have been engaged in various activities of carbon footprint reduction. That's whereby now we came with the idea of innovating a smokeless incinerator. The management of solid waste, we also have the other waste like food waste, where we collect them. We have program where now we prepare them for fertilizers, the normal organic fertilizers, and we also have a management of waste glasses.
Ni kutokana na juhudi hizo, afisa huyo ametambulika na kushinda mataji kadhaa hapa nchini na nje ya nchi.
And in environmental contest that happened in the year 2024 and December, the month of December, date 13th in Angel Hotel in Nairobi, where I was awarded the Environmentalist of the Year. And also we and participated in the contest of innovation in climate action. That's where now we started this innovation of smokeless incinerator. I was awarded the Entrepreneur of the Year in the same contest. I was also the Outstanding Entrepreneur of the Year. Secondly and lastly, I was also nominated for the fifth Global Changemakers Award in Kuala Lumpur in Malaysia.
Aidha, Mwenda akieleza baadhi ya changamoto wanazokumbana nazo ni pamoja na ukosefu wa pesa za kutosha, ambapo amewatia moyo polisi wenzake kujihusisha na mambo mengine yatakayosaidia jamii na wanayopenda, kando na kazi yao rasmi ya kulinda usalama.
The challenges we faced is about the funding of our projects and programs.